Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tabaruka, Mheshimiwa mgombea ubunge jimbo la Sengerema Hamisi Tabasamu Mwagao, Mheshimiwa meneja wa kampeni za Chama cha Mapinduzi jimbo la Sengerema, viongozi wa chama wa kata hii. Ninaitwa Martin Lubango, ni mmoja kati ya watiania wa jimbo la Sengerema ubunge, na aliyeongoza katika kura za maoni ni Mheshimiwa Hamisi Tabasamu ambaye tuko naye hapa. Tumekuja hapa kwa nia moja kubwa, kumuunga mkono, kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na kuweza kuwaombeni ninyi wananchi kwa pamoja tujitahidi kumpatia kura zote. Kwanza kabisa niweze kusema kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kinachoweza kuendelea kuwatumikieni na kinaweza kuendelea kuwapatieni maendeleo. Miradi ya maji, miradi ya umeme mtapata chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hamna sababu ya kuwa na wasiwasi wala kuhangaika kupigia chama kingine. Kumbe tuko hapa sisi kwa nia moja. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ndiye mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya urais. Tunaomba tumpatieni kura zote aweze kumalizia kazi nzuri aliyoianzisha ya maendeleo makubwa katika nchi yetu. Lakini pili, Mheshimiwa Hamisi Tabasamu tuliye naye hapa tumemleta kwenu, mnamfahamu, ana uwezo mkubwa wa kutumikieni wananchi ninyi na kuwaleteeni maendeleo kwa vitendo. Tunaomba kura zote za kijiji hiki cha Busulwangili 1200 zote ziende kwa Mheshimiwa Tabasamu. Lakini kura zote za kata ya Tabaruka 11,000 na zaidi ziende kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tabaruka, kamati ya siasa, wananchi wote, mamayo na baba wa Mwatera, Eminza Isege Ngoro, Mlemhala, kidumu Chama cha Mapinduzi. Bwana Yesu asifiwe. Mora ya seva amwabecha sana. Jamani, nina furaha kubwa kuwaona mmejitokeza kwa wingi kwenye mkutano wa Mheshimiwa mbunge. Jipigieni makofi. Mheshimiwa Tabasamu yawezekana asifahamu Busulwangili kwa historia yake, leo mmetisha kulingana na matukio yaliyokuwepo, ndiyo maana na kila sababu ya kupongezwa sana. Nina mambo ambayo nataka niyataje hapa, lakini sasa naona mwenyekiti wa kijiji na Tabasamu kidogo wako bize. Jamani, Busulwangili kihistoria toka zamani ni kijiji ambacho kimekuwa na vivutio vingi, ni eneo linalofikika, ina wakazi wengi, ina mabalozi wengi na kijiografia ni eneo kubwa. Lakini tuna changamoto nyingi ambazo mpaka leo tunajiuliza kwa nini ni Busulwangili. Mimi kama kijana wenu naomba tu niseme, na ndio maana hata hapa katika kuzungumza kwangu nitakuwa tofauti kidogo, maana najua mimi nimeshashinda, na ukiwa CCM ni moja kwa moja, na tunashinda sio kwa kura za kuiba, ni kura za halali. Tunajua tulijichanganya kipindi cha nyuma, ndio maana maendeleo yamechelewa Busulwangili miaka 5. Mjue mkiwa na mwenyekiti wa kijiji wa chama pinzani umwaka berera, maendeleo mtakuwa mnayasikia tu. Umwaka manira kuyompa, umwaka berera sura, umwaka itake maendeleo mtayasikia tu. Lakini wananchi wa Busulwangili tulijisaisha, tukaweka mwenyekiti wa kijiji wa Chama cha Mapinduzi. Nitamke leo Mheshimiwa Tabasamu, toka umeme uje wilaya Sengerema na sisi tulifika kupata umeme hapa, lakini umeme huu hauko vitongojini. Mbona Sengerema mjini umeme uko kwenye vitongoji? Abene bana makoroganga. Tunataka Mheshimiwa Tabasamu tusapoti umeme ufike vitongojini, na hili liko ndani ya uwezo wako. Lakini kitu kingine cha pili, swala la maji. Tunajua tangu enzi za ukoloni Busulwangili hatujawahi kupata maji. Chama cha Mapinduzi, chama tukufu, kimeleta maji katika kata ya Tabaruka. Lakini kwa nini haya maji katika kijiji cha Busulwangili ambacho ndo cha kwanza kujengewa vituo mpaka leo maji hayatoki? Kule njiani nimepita kuna mabomba yamewekwa, inawezekana hayo maji yakatoka mwezi si wangapi?
Busulwangili oye! Ndugu zangu watu wa Busulwangili, kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mgombea ubunge wa jimbo la Sengerema kupitia Chama cha Mapinduzi. Wananchi wa kata ya Tabaruka katika mji wa Busulwangili, najua leo mtajiuliza sana, huyu Tabasamu leo anaomba ubunge kupitia CCM, lakini miaka 7 iliyopita alikuja kuomba kura za mwenyekiti wa serikali ya kijiji akitokea Chadema. Baadaye 2015 akaja kuomba kura za kugombea ubunge akitokea Chadema. Tatizo ni nini? Leo naomba niwaeleze tatizo. Nilikuja hapa wakati huo anatokea Chadema, nilijua kabisa Chadema ni chama cha demokrasia na maendeleo, lakini baada ya muda nikawa najua kilichomo ndani. Jikoni wamechemsha mawe, wakaweka maji, wakachukua majani ya migomba wakafunika pale, alafu wakaweka sufuria juu kufunika, wakaweka na jiwe kuonyesha kuna viazi vinaiva. Sasa hivi viazi mpaka sasa hivi haviivi. Kama una watoto wako nje wana njaa wanasubiri kula, mpaka wako cha nanzala. Mkataba unasema tarehe 30 maji yanatoka, mradi milioni 350. Sijui wamelipwa hela ngapi. Wazee wangu, mabomba yametandikwa hapa chini. Nauliza tena mara ya pili, wazee wangu, mabomba yametandikwa hapa chini. Kwa nini wamejenga magati wakaacha kuweka mabomba chini? Jamani, naombeni kura zenu tarehe 28 nikaangalie huu mkataba, nitakuja na majibu sahihi hapa. Leo nikiwa mkali Tabasamu kwenye majukwaa kama hapa, wanasema Tabasamu anatisha watendaji. Tena huyu mtendaji kama ni injinia wa RUWASA alitengeneza mkataba wa kutanguliza haya magati chini bila mabomba kuwekwa hapa, yeye ajinyonge tu, sio kutishwa. Haya maneno gani haya? Kampeni manager, wekeni sawa haya maneno. Tena hivi vikao vya kuniita sasa hivi nitakuwa siji kabisa. Mambo nayo yaona huku ya hovyo huku, alafu Tabasamu anatisha watu kila saa, naitwa kwenye mavikao. Kosa lenu kunichagua mimi, kunipitisha kwa mgombea ubunge, ndio mjute hilo mpaka 2025. Lakini kwanza wananchi watapata nafuu kwa Tabasamu kuingia katika hili jimbo. Namna gani bwana, namna hii? Yaani na mimi niingizwe kwenye usanii, niingizwe kwenye usanii Tabasamu mimi. Natoka kusali sasa hivi hapo nyuma. Namuomba Mungu anijalie nimalize hii kampeni nikiwa salama. Na Mwenyezi Mungu namuomba anijalie niweze kupata kura ili niwatumikie wananchi wa Sengerema. Alafu nakutana na gati hapa mimi. Bomba halijawekwa chini, mkataba unaisha tarehe 30. Leo bado siku 14. Wananchi, mimi naumia sana.
Wananchi, mimi naumia sana usanii wa design hii. Kosa walilolifanya ni wao kushindwa uchaguzi, hao majambazi waliokuwa pamoja nao. Leo anaingia mtu smart, haya maji watayatoa tarehe 30 kutokana na mkataba ulivyoandikwa. Mungu nisaidie, Tabasamu niwe mbunge tarehe 29, watapambana na Tabasamu ana kwa ana katika ofisi zao. Tabasamu anatisha watu, Tabasamu anatisha watu. Nimekuwa simba mimi. Mwenezi, campaign manager, hali yangu ya hewa sio nzuri. Jamani wananchi, barabara ya kutokea Tunyenye kupitia Nyibanga kuja hapa ambayo inakwenda mpaka Nyampande, niombeeni Mungu niwe mbunge, tutatoboa hii barabara kama ilivyo zamani, wala msiwe na wasiwasi. Swala la maboma yenu hapo yaliyoko hapo, boma na ofisi ya shule ya msingi kwa ajili ya uhaba wa madarasa shule ya msingi, niachieni. Mungu ni mwema, tutakuja tuonane na nyinyi. Lakini hali yangu sio nzuri baada ya kuona wizi wa aina hii unaandaliwa kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya Mheshimiwa Pombe Magufuli. Analeta pesa, watu wanapiga pesa, wanajenga magati bila bomba. Chukua bwana maiki. Jamani, wangapi mtanichagua? Maana napoteza mimi, napoteza hamu hapa kuwepo jukwani. Naomba niondoke tu, nitasema mambo mabaya.
CCM oye!
Makofi na vigelegele kwake.
CCM oye! Mayuya oye! Tabaruka safi! Ndugu zangu wana Mayuya, mimi naitwa Anaclea Shija, ni mtoto wenu kutoka Nyampande. Nilikuwa mgombea katika kura za maoni, kura zangu hazikutosha, lakini sijasikitika, nimefurahi tu kwa sababu zimetosha kwa kaka yangu Mheshimiwa Tabasamu ambaye yeye ndio ameaminiwa na vikao kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge jimbo letu la Sengerema. Tabasamu oye! Ndugu zangu, nimesimama hapa mbele yenu kumwombea Mheshimiwa Tabasamu kura nyingi sana za ndio. Ninaomba nyinyi ndugu zangu wana Mayuya msimpungukie kura kwa wingi wenu mlivyojitokeza, na kama wengine hawajaweza kufika katika mkutano huu, ninawaomba mkawafikishie ujumbe kwamba tunahitaji kumchagua Mheshimiwa Tabasamu kuwa mbunge wetu wa jimbo la Sengerema kwa sababu ni mchapakazi, anapenda maendeleo, amejitoa mara nyingi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo katika jimbo letu, na muhimu zaidi, sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya kushughulika na mambo yanayohusu maendeleo katika jimbo letu.
Asante.
Nikuombe sana, wewe ni mbunge wa wanyonge. Kimsingi kote tunakopita unakubalika. La, sijui nikupe nini, lakini baada ya mkutano huu leo nakununulia soda. Karibu sana.
Wananchi wa Mayuya, Mayuya oye! Hapa mimi ni kwa babu zangu akina Wana Mapera wako hapa. Babu zangu hapa, wajomba zangu wametoka huku. Wananchi wa Mayuya, hali ya Mayuya mimi naijua kwa sababu na mimi ni mtoto wa huku. Najua kuna changamoto shule ya msingi Mayuya. Najua kuna changamoto ya maji. Najua kuna changamoto ya barabara. Lakini tuzungumze vitu vinavyowahusu wananchi kwa kila siku. Hii senta ya Mayuya, ukimwambia mtu kwamba mimi nakaa Mayuya, hawezi kuamini. Watu ambao hawajaja Mayuya huku wanajua Mayuya ni mji mkubwa. Ukiliangalia soko la Mayuya, ukaangalia na historia ya Mayuya, haviendani. Lakini kosa ni nini? Cha kwanza kabisa, watu wa Mayuya wamekosa barabara. Mimi nawaahidi watu wa Mayuya, Najua maji mnayo ya visima, lakini si safi na salama kama maji ya bombani. Na hayo maji ndio tumekunywa na sisi tukija huku kwenye misiba. Sasa tuanze na barabara. Na waahidi tutafungua barabara hii inayoanzia pale Ibondo chini pale. Ukitoka kwa Waarabu unakuja kidogo unaipitia mlimani hapa, kuna mganga wa kienyeji chini pale. Unakuja nayo hiyo barabara inayokwenda Erekanilo. Unakuja unakata unatokezea Mnazi Mmoja hapa. Hii barabara itakuja mpaka hapa. Hii nawaahidi nitaanza nayo barabara hii. Barabara ya pili ambayo nataka niwahakikishie ni barabara ya kutokea hapa Mayuya inakwenda Nyangugano chini pale. Baada ya Nyangugano kwenye uwanja wa mpira tunavuka tunakwenda kutokezea misheni pale uwanja wa ndege. Hii nawaahidi hii barabara. Tena kama mafuta yatakuwepo ya jimbo baada ya uchaguzi tu, hii sisubiri mpaka kwenda Dodoma tarehe 5 kuapishwa. Hii nitamuelekeza tu mkurugenzi, peleka greda Mayuya, na mimi nitakuja huku kuja kuona hii barabara inatobolewa hapa. Swala la ujenzi wa karavati tutafyatua tu. Haya maamudi mimi ninayo, na nielewa vizuri. Tutafyatua karavati, tunaweka karavati hapo kwenye hilo kwenye ako kamto ka Nyangugano. Baada ya hapo ukitoka uwanja wa mpira Nyangugano chini pale kuna karavati tutaweka pale. Ukitoka Nyangugano unapanda, kabla hujaanza kuingia Nyitundu tutaweka karavati. Tukishuka pale kwenda kwenye hii barabara inayotokezea kule stendi inayokwenda Ibondo, pale maeneo yale mawili tutaweka karavati. Na ukitoka hapo unapita kwenye huo msitu wa Matias Mayala pale, ukienda chini pale kabla hujaanza kupanda kwenda kwenye hiyo sehemu ya uwanja wa ndege, alikuwepo pale nani yule mwenyekiti wa kitongoji anaitwa nani huyu Mgaru huyu. Hapo chini kuna karavati tena. Na nielewa vizuri. Yaani mjue najua historia ya Sengerema vizuri, iko kichwani. Hakuna njia ambayo siijui katika vijiji vya Sengerema, kwa sababu ni mtoto wa Sengerema, na nitafanya kazi na nyinyi bega kwa bega tuhakikishe tunaondoa umaskini uliosababishwa na watu. Sijui mnanielewa vizuri. Huu ni umaskini uliosababishwa na watu. Unafahamu kuna watu wanasema Chama cha Mapinduzi kimesababisha umaskini kwa watu wake. Ila Chama cha Mapinduzi kinaleta watu ambao sio sahihi ndio wanaosababisha haya. Leo Tabasamu, mimi ni mtu sahihi, mimi nitaondoa haya yaliyosababishwa kwa muda mfupi, niaminini sana.
Tumeletewa na kwenye shilingi milioni 40 kwenye mwezi huu wa 6. Yuko vyumba viwili vya madarasa vinajengwa na vikikamilika vinawekewa madawati 50 50 kila darasa, meza ya mwalimu na kiti cha mwalimu kila chumba. Lakini isitoshe, hata hivyo tuliletewa tena shilingi milioni 25 kukamilisha vyumba viwili vya madarasa pale kwa mwaka huu tunaomaliza. Na vyenyewe kwanza vinafanya kazi kwa sababu ilikuwa Januari mwaka huu wanasomea watoto wetu. Na kitu ambacho nataka niwahakikishie kwenye hadhara hii, safari hii shule yetu tunao uwezo wa kupokea watoto 400 wa form 1 pale. Kwa hiyo hatutakuwa na shida ya kusema watoto hao wanaenda sijui Kamabu sijui Kahumulo. Hapana, tutawapokea hapo na wasome hapo, kwa sababu wazazi wao wanachangia nguvu za kujenga vyumba vya madarasa pale. Ndugu zangu, kazi mlionituma kwa kuisimamia ni miundombinu ya barabara. Nizungumzie vitongoji viwili vya ndani ya kata ya Isabageni, mjini kati, Secondary Road.
28 mwezi huu wa 10, zimebaki siku 11. Twende tukachague viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ya msingi tunayo Watanzania, chama hiki hakina chama mbadala, ni chama ambacho kimejipambanua kuhakikisha kinaleta maendeleo kwa wananchi, Kikiongozwa na mwenyekiti wetu wa taifa, mgombea wetu wa urais na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu John Joseph Pombe Magufuli.
Na dawati hizi mwenyekiti wa CCM wa kata, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, sikuombwa, nilikumbuka tu kwamba nimesoma katika shule hii. Leo nakuja uwanja huu kuomba kura mimi mwanafunzi wa shule ya Pambalu kuwa mbunge wa jimbo hili. Sijui shule itakuwa na hali gani. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana, wa ajabu kabisa Mwenyezi Mungu. Tabasamu narudishwa kwetu kama mbunge. Hongereni sana wananchi wa Sengerema, mwenyekiti hongera sana wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kwa maamuzi haya ya kunirudisha kwetu. Soko la Bukala tutaona maeneo gani tutatengeneza soko, mama zetu watafanya kazi. Lakini hawa kina mama wanaouza pale juu pale kwa mama zao, tutawawekea taa za barabarani, watafanya kazi mpaka usiku, hakuna kuhamishwa hapo. Kama huwezi wewe unataka kuwahamisha hao, sikanunue supermarket chakula, tatizo liko wapi? Tuachie sisi maskini tukanunue hapo chini. Soko hapo Nyatukala, hakuna mtu atakayetoka Nyatukala, tawawekea na taa za barabarani. Maskini tunakwenda kununua kwa maskini wenzetu. Anayeona anataka kwenda supermarket kanunue chakula supermarket, nani anakuzuia? Taa za barabarani ambazo za kuongoza magari. Yaani hilo ndio watu wataona ajabu kwamba huyu jamaa yuko mbele kiasi gani kiakili. CCM oye! Yaani unakuja ukitoka Kamanga mpaka uruhusiwe na taa ndio una cross kupita. Ukitoka Busisi utasimama unaangalia taa imekuruhusu. Kwani ni hela nyingi, bilioni 7 tu au 10. CCM oye! Yaani wala hawa watu hawa wala basi tu wamekwisha. Leo Buruno tukuachie hii kata kweli ambayo tunataka kuitengeneza hivi. Mungu ni mwema Buruno. Ukusanga ngoko yaliwako usanga boya. CCM oye! Hapo chuo tutakuja kukiimarisha hicho chuo. Lakini kuna chuo cha ufundi. Chuo hivi vyuo hivi mnavyoviona vya maendeleo ya jamii, nitakuja kuviboresha hivi vyuo. Vitatoa mitaala ya VETA, watafanya mitihani ya VETA, gharama zitakuwa ndogo. Na vyuo hivi, mimi bahati mbaya sana, ukishakuwa mbunge ni mjumbe, lazima wanikaribishe kwenye vikao vya bodi. Unaona tena raha yake yaani na raha wala tabasamu. Na mimi kila kikao nitahudhuria. Wananchi, ujenzi wa high school Sengerema inahitaji tuwe na high school zaidi ya 2 za kwetu. High school kwa ajili ya wasichana, high school kwa ajili ya wavulana. Hamwezi kuwa na shule mjini, shule za serikali za sekondari shule 10, alafu mna high school 2, haiwezekani. Tunataka kudanganya. Tabasamu sintakuwa sehemu ya kudanganya. Na washukuruni sana madogo. Tutakuja kuwaambia siku nyingine juu ya ujenzi wa high school. Wapi nitapata pesa? Niachieni mimi. Mwenyekiti, uwe na imani sana na mimi. Asante sana. Wazee wangu, naambiwa hapa muda sio rafiki, lakini nilikuwa na tumambo twa kusema, ila basi.